Alo, we mzee, habari yako?
Ah, salama afande.
Unaelekea wapi?
Afande, naelekea mjini.
Sasa naomba nikukague kidogo. Sasa naomba unipatie leseni yako na kadi ya gari.
Ah, afande bwana, kusema ukweli, yani hiyo kadi ya gari mimi sina na leseni pia sina.
Yaani unajibu hauna, ina maana hilo gari uliokota au lilishuka kutoka mbinguni?
Hapana afande, mimi nilivyonunua hii gari sikupewa kadi, mimi nilipewa gari tu na funguo.
Ah, ni kwamba hujapewa kadi, si ndio? Sasa twende kituoni ukapate kadi.
Asa afande, kituoni tena nikafanye nini wakati mimi naelekea zangu mjini nawe?
Kituoni unaenda kupata kadi, si unasema kadi ukupewa ulivyonunua hilo gari? Sasa twende kituoni ukapate kadi.
Afande bwana, mimi kituoni siendi bwana. Mimi nimekwambia naenda zangu mjini, siendi kituoni.
Sasa mzee, wewe si umesema una kadi wala leseni? Ndio nakwambia sasa twende kituoni nikakupatia hivyo vyote. Mbona unakuwa mbishi? Twende kituoni, shuka kwanza kwenye gari hilo twende kituoni. Sasa bwana mzee, utakaa humo ndani mpaka utakapopata kadi na leseni. Sijui utapiga maombi vishuke kutoka mbinguni, utajua wewe. Maana majibu yako hayajaturidhisha kabisa.
Sasa afande, waniweka humu ndani, mimi nitapataje hivyo vitu nawe? Mimi nimekwambia hivyo vitu sina, sasa mimi nikaibe nawe?
Hilo swala mimi halinihusu kabisa. Shughuli yangu mimi nimeshamaliza kukukagua, kuhakikisha kwamba kila kitu unacho, na kama hauna basi nikuweke ndani.
Ah, bwana afande, mimi umfanyie haki mie. Ah, mimi nishakwambia sina hivyo vitu, sasa mimi nikaibe? Eh? Basi ngie simu basi nimpige mke wangu kwanza basi tumfahamishe.
Aro mzee, hapa sio sehemu ya mawasiliano. Mambo ya simu ulitakiwa huko kwa nyumbani, kabla hujatoka umwambie kabisa kwamba nikifika huko njiani nitakamatwa na nitawekwa ndani kwa sababu natembea na gari ambalo huna hata kadi lake wala huna hata leseni. Sasa unaanza tena kuomba simu, umesikia hapa ni mawasiliano. Afande Juma, nimelikamata hilo lipemba hapo, hana leseni wala kadi ya gari. Sasa hakikisha huyo atoki bila kutoa hela ya kutosha. Hapa ni mwendo wa maokoto tu.
Wazi afande, nimekuelewa.
Naona sasa umeamua kuja mpaka ofisini, si ndio?
Ndiyo baby, maana nimepata taarifa kwamba mjomba amekamatwa, yuko kituoni, na uzuri ni kwamba yupo kituoni hapa hapa kituo chako.
Mjomba wako tena? Mjomba wako yupi tena huyo?
Ha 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 ha. Baby, nawe si mjomba Mpemba?
Oho, mjomba Mpemba. Okay, nimekupata. Ndio, kuna mtu nimemkamata hapa ni Mpemba. Bwana we. Kumbe ni kamjomba kako hako.
Baby bwana, ndiyo huyo, mi ndo mjomba wangu, yaani kitoka mama ndo nafuata huyo.
Sasa mbona hujasema nawe? Ah, sasa mimi sura yangu nitaiweka wapi tena? Yani kwa kweli yani leo umeamua kuniumbua leo kwa kweli. Kwa hiyo nimemkamata mkwe wangu sasa. Aisee.
Ah, baby wala hata usijali, kwa kuliko utambue hamna shida. Kikubwa tu mjomba atoke basi, si unajua tena ndo familia yo.
Ah, kwani unajua shida ni kwamba kutokutambua? Shida sio hiyo. Shida ni kwamba nimemtandika na virungu kidogo, maana alikuwa sikii. Majibu yake alikuwa hajaniridhisha kabisa. Sasa hii kweli hii kesi ishakuwa ngumu hii.
Hei jamani baby, umempiga mjomba kweli?
Ah, lakini sijampiga sana, nimemparapasa tu kidogo nawe. Ah, kwa kweli alikuwa tu anasumbua sumbua, nikasema nimshikishe adabu kidogo tu.
Hey jamani mjomba, atakuwa yuko vizuri kweli? Em, ngoja nikamwone. Mjomba Mpemba, ninakuja kukutoa.
Nashukuru sana ati, maana huyu askari huyu hana hata adabu huyu. Yaani mimi amfanyia hivi kweli?
Hey jamani mjomba, pole, ndo kakuumiza hivyo.
Ah, we acha tu mjomba. Yaani askari ajua kupiga huyu. Askari angusa kila mahali, yaani hapo ukinitonesha tu kwenye mwili nasikia ni maumivu tu yani.
Basi mjomba, usijali, nimekuja kutoa tena nyumbani, mama anakusubiri kule.
Usiondoke. Usiondoke.
Hii ni raha utamu.
Don't forget to subscribe in my channel at Window Max TV Media ya Kijanja.
Subscribe. Subscribe to my channel.